Unajua Love, mpenzi wangu, yaani wewe miongoni mwa wanawake ambao nawapenda, wewe ni msichana mmoja mzuri kweli kweli. Yaani rangi yako hii, wewe sio wa kupata shida, sio wa kupata tabu. Hebu angalia kwanza jina lenyewe, unaitwa Love. Unahitajika upendwe, unahitajika watu wakujali kama jina lako unavyoitwa Love. Mimi sitaki uteseke na sitaki uhangaike kwenye maisha, na yafanya haya kwa ajili na kupenda mke wangu. No, mpenzi wangu, maana bado sijafunga ndoa na wewe. Mpenzi wangu, my lazizi wangu, my sweetheart wangu. Kwa hiyo nina mipango mingi ya kufanya na wewe. Kama gari nitakununulia na nyumba nitakununulia. Ninachotaka mimi kwangu wewe unipe mapenzi na utulie. Mimi nakupenda na nataka kukufanyia kila unachokitaka wewe. Na yote nayafanya hivi kwa sababu nakupenda. Sitaki uende sehemu nyingine, sitaki utamani wajinga wajinga. Mapenzi ya ukweli ya dhati kutoka kwangu kuyaleta kwako, 100% ninayo. Sijajua wewe ni mwenzangu.
Naomba nikuulize swali. Je, uko tayari kuwa na mimi peke yangu na sio wanawake wengine?
Mpaka nakwambia nikununulie gari, nikununulie na nyumba. Yaani mimi Love nitakupenda wewe daima maisha yangu. Niko tayari, nimeshakwambia niko tayari, toa wasiwasi kabisa. Na sio wewe, hadi wazazi wako, ndugu zako, familia yako binafsi nitawatengenezea maisha mazuri na hutajutia kunipenda mimi.
Fine, nimekuelewa.
Yes.
Hapa kuna boya kashaingia kwenye 18 zangu.
Ndio.
Sasa nitamtikisa kama atikisa mti. Alafu kule napiga na kuletea wewe unafanya mambo yetu. Nataka tununue Masaki.
Okay. Ah. Fanya chap chap baby. Hapo umefanya jambo la maana sana mpenzi. Unajua hata mimi mwenyewe kazi yangu nikiwa huko mtaani, basi watu wanaongea mambo mengi sana. Kutokana mtu kama akijirengesha, basi wewe funua haraka haraka, fanya mambo chap chap. Naelewa.
Wewe usiwaze. Huyu si anajifanya rais wa kunyumba, sijui MO DAZEN. Hapa akakutana na Mama Love. Mbona atakoma kunijua.
Okay baby, nakupendea hapo mimi.
Cheers baby.
Nashukuru sana mpenzi wangu. Kwa sasa maisha nayaona. Na biashara zinaendelea vizuri. Kazi zinaonekana. Yaani isingekuwa hivyo ningeibika sana mtaani mpenzi wangu.
Mbona iko cha mtoto sana? Na nataka nitafute kama milioni 2 ufungue duka Masaki. Ila hilo duka utaweka mfanyakazi. Wewe utakuwa unaenda kupiga hesabu tu na kurudi.
Oh, nitashukuru sana mpenzi wangu. Na nitaenjoy sana. Nitajiona na mimi katika wanaume. Ni mwanaume na nimepata mpenzi mzuri katika mambo yangu. Nitajivunia sana kuwa na wewe mpenzi wangu.
Ila sasa kitu kimoja. Sitaki kama mfanyakazi wa kike.
Kwa nini?
Na wivu.
Oh, kama na wewe utakuwa utaweka mfanyakazi wa kiume na mimi pia nina wivu. Kama wewe unakuwa na wivu mpenzi wangu.
Kwa hiyo kila mtu ana wivu.
Yeah. Lazima niwe na wivu. Na unavyoona hata kwa huyo rais wa kunyumba sijui mnamuita MO DAZEN, unaelewa? Sio kwa maana nilikuwa sina wivu, nilikuwa na wivu sana. Ila nitafanyaje, natafuta maokoto mpenzi wangu. Eh?
Kama mkao wa kula.
Au sio? Tafurahi sana. Takiwa umchune tupate gari mwaka huu tutembelee Ndinga. Unaelewa mpenzi eh?
Usijali.
Mambo yaende vizuri. Unajua?
Mpeni huyo jamani.
Ni mawenge WENGE, haya ni mawenge. Mapenzi yamefanya nimevurugikiwa, mapenzi yamefanya mie ninajutia, mapenzi yamenifanya leo minalia, kwangu yamekuwa mawenge.